Fahamu kipi ambacho kilitokea kwa upande wako na Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye ule mlango wa Basata?
Pale mimi na Mwamba vitu havikuwa sawa tena. Havikuwa sawa tena kwa sababu nakumbuka kwa wakati ule hata nilitaka kufanya, kwa wakati ule niliwahi kutaka kufanya collab na Ommy Dimpoz, alikataa kwa wakati ule, lakini sababu na Ommy Dimpoz.
Alikataa, alikuwa ni Diamond. Ommy Dimpoz.
Na sababu yake ya kukataa, alikuwa analalamika kwamba mimi nina matatizo na Mwamba, kwa hiyo hawezi kufanya kazi na mimi kwa sababu Mwamba atamuonaje. Ya, lakini pia nilikosa sapoti ya baadhi ya watu. Kuna mtangazaji mmoja wa alikuwa TV station, jina lake limenitoka. Yeye aliniambia kabisa, sasa mimi nitakusaidiaje wakati wewe umegombana na mshikaji? Wajua? Kwa hiyo kwa kiasi fulani nilikuwa kama nimepoteza ile namna ya kusaidika, labda ni kwa sababu ya hilo ukubwa wake. Wajua, mara nyingine ukiwa mtu wa chini unaweza ukagombana na bosi au ukapishana Kiswahili na bosi, pengine labda unaweza usiwe na makosa au ukawa na makosa, lakini vile bosi atakavyo react, pengine hao watu wa chini pia wanaweza wakawa hawataki kumdisappoint. Yeah, na ukizingatia swala la riski ni swala gumu na kila mtu ana namna yake ya kupata riski.
Achana na barua ambayo sasa Diamond alipeleka pale Basata ukaitwa na nini, kipi sasa kingine ambacho labda alijaribu kukuambia Diamond, au kitu gani yani haswa alikusisitizia na mpaka ukaona kwamba hauna haja tena ya kuendelea kufanya kile kitu? Kwa sababu tulitamani pia watu na mashabiki walitamani kuona pengine Diamond akitoa ngoma tena ungekuwa unafanya vile, walitaka wajaribu kuona ile chemistry ingekuwaje.
Kwanza mimi ikumbuke kwamba sikufanya kwa ubaya. Ikumbuke kwamba mimi nilifanya kwa mapenzi, japokuwa vilivyotokea baada ya kufanyika ndo kama vilileta shida. Yaani vilivyotokea vile ndo vikawa vimeleta shida, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nimefanya kitu for love. Nilipenda ngoma. Sasa ule mvutano wa watu kwamba hiki kitu ni kizuri tayari, Tanza fanya hivi au Tanza iwe hivi, na wakati ule ule mwenye mali ya kupata nafasi ya kunioje labda bwana imekuwaje mdogo wangu na nini, yeye alishapitisha tu kunihukumu hivyo.
Umetuambia kwamba alishapitisha hukumu Diamond, lakini uliongea mwanzo kwamba ilikuwa ni barua ya Basata ambayo baadaye mliyamaliza. Hukumu gani sasa ambayo ilitokea kutoka kwa Diamond ambayo yeye mwenyewe hakukwambia, lakini ilitokea juu kwa juu kwa jinsi unavyoongea kwamba haukuweza kuonana naye, lakini kulitokea hukumu?
Kwanza
Waambie kidogo watu waweze kufahamu kitu gani kilitokea. Tuambie kidogo.
Hebu rudia tena swali.
Ulituambia kwamba mwanzo Diamond alipeleka barua pale Basata, lakini baadaye mkakaa mkaweza kuyamaliza. Lakini pia unatuambia kuna hukumu ambayo aliipitisha yeye mwenyewe bila hata kukuita au kuonana na wewe kukuambia kwamba mdogo wangu 1 2 3, ila kuna hukumu ambayo ilitoka. Sasa tunataka kufahamu hiyo hukumu ilikuwa ni hukumu ya aina gani?
Of course hakuhukumu, kusema labda hukumu, lakini vile vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea.
Ambavyo vilikuwa ni vitu gani?
Sipendi kuviongea lakini
Watu wanataka kufahamu ili waweze kufahamu changamoto ambazo mnakutana nazo.
yaani sijui kwa nini nikitaka kuongea na kuwa napata na uzito sana.
Jitahidi utuambie kitu tuweze kufahamu.
Mimi nisingependelea kweli, nisingependelea, lakini tu kwamba ilikuwa ni changamoto tu. Wajua pia labda tu nirudi hapo kwamba hakuna mafanikio rahisi, na kwenye kila mafanikio pana ugumu wake, na penye riziki pia Waswahili husema pakosi fitna. Kwa hiyo zilipatikana fitna, lakini ni fitna za uhai. Wajua binadamu ukishakuwa hai kuna fitna nyingi, na ukiwa kwenye riziki kuna fitna nyingi, lakini ukiwa umekufa hamna fitna yoyote tena. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni vitu ambavyo vimepita pia. Mara nyingine naona nikiviongea inakuwa sio kitu nzuri pia, kwa sababu
Kuweza kuonana ana kwa ana na Diamond. Je, sasa ulishafanya mchakato wote wa kuhakikisha kwamba unatumia hata watu kuhakikisha kwamba unakutana na Diamond na kuweza kuliweka sawa?
Ya, nimeshafanya hizo harakati lakini hazikufanikiwa. Na mimi sikufanya labda kwa ubaya, hapana, sababu anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nilifanya kwa sababu kwamba niliwahi kugusa maisha yake kwa vile ambavyo yeye amenijaji kwamba nimegusa maisha yake labda kwa upande mbaya, wajua. Lakini mwenye busara siku zote anapoona mwenzake hajafurahi, basi ni rahisi kwa mwenye busara, lakini sio wote, ni rahisi yeye kutaka vitu viwe sawa, kwa maana ipatikane ile amani. Mimi nilitamani na nilijitahidi kufanya njia mbili tatu, lakini hazikuzaa matunda. Hazikuzaa matunda. Yeah, niliwahi kutamani kutaka kuonana naye hata tupige story, ukizingatia yeye ni tayari sasa hivi ni nembo ya music Africa, Tanzania.
Uchawi na wanga, nataka nifahamu hiki kitu kwa upande wa mziki, wewe unakionaje na kipoje kwa upande wa wasanii na watu wote ambao wanazunguka game ya Bongo Flava?
Ni kitu ambacho kipo. Watu wanafanya. Watu wanafanya, si kufanya kwa kuona, lakini wanasema kisemacho au kisemwacho kipo. Wasanii wanafanya. Yeah, hivyo tu.
Okay, umekaa kimya muda mrefu hatukuona kitu kilichoendelea, lakini hapa tumeona unaendelea na Tanzanite Chips. Nje na biashara ambayo unaifanya kwa sasa hivi, una plan gani sasa kuhakikisha kwamba unarudi kwenye mziki na watu wanaweza kukufahamu kwa mara nyingine tena?
Sababu ya kufanya biashara, kwanza nilitafuta njia ya kujikimu. Kwa sababu unapokuwa msanii unategemea mauzo ya music, unategemea show. Lakini mimi nilikuwa ni msanii ambaye ilifika time sikuwa na show tena. Unadhani unawezaje kuishi kama hauna mbadala? Unaweza ukaishi, sababu kuna wasanii ambao hawana mishe yoyote na wamepotea kwenye game, hawana tena hit, wanafanya vitu haviendi, lakini wanaishi. Lakini wanapitia mazingira fulani magumu na mazingira fulani sio rafiki. Kwa hiyo mimi kimya changu nilitaka nikitumie kama fursa pia, kama nilivyotoka kusema awali. Nilifikiria pia, na kwa sababu nina mashabiki sio wengi lakini wananitosha, na pia nilihitaji kuongeza mashabiki wengi kwa wakati huu ambao nipo kimya. Kwa hiyo nilifikiria kufungua mgahawa mdogo wa Tanzanite Chips kuwa ni kitu kizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya, nipo kimya kweli, lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yanaenda. Mwanzoni wakati hakuna show ilikuwa ngumu kulipa kodi. Watoto wanasoma, ilikuwa ngumu. Tuna wazazi ambao pia hali zao ni za vipato vya chini, ilikuwa ngumu kuendo kushakuwa mtu mzima. Lakini sasa hivi alhamdulillah. Lakini pia nashukuru ofisi yangu ina support muziki wangu kwa asilimia fulani, kwa sababu last time ilikuwa ngumu pia kutoa hela kufanya video, lakini sasa hivi at least sio kutoa milioni 20 milioni ngapi, lakini kufanya kile ambacho kipo ndani ya uwezo. Ya, iko ndo kikubwa, kwa sababu ukizingatia kuna wasanii kibao bro, lakini wanapendeza, wanavaa vizuri, lakini hali zao. Mimi mwenyewe pia nilikuwa moja kati yao. Mwenyewe nilikuwa ni moja kati ya wale vijana ambao wanatoka wamevaa jeans kali, raba nzuri, lakini hali yangu ndani ni dhaifu hali, yani natumia muda mwingi labda kuchekicheki na watoto wazuri, ushajua kuchekicheki na watoto wazuri, lakini tofauti pia na watoto wazuri nao inafika time kama haupo kwenye rotation pia wenyewe unageuka kuwa mzigo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, yani ndio unaweza ukaforce, lakini mwishoni unaweza ukajikuta unafanya vitu vingine tofauti na ubinadamu ule wa kawaida. Kwa hiyo hii kufungua chips ni katika kujiinua zaidi sanaa yangu, lakini kujiweka karibu na mashabiki wangu, kwa sababu isiyo tu wananipata kwenye muziki, lakini wao wananipata kwenye kitu kingine. Na sanaa, kama unavyojua sanaa, wanasema sanaa ni kuelimisha na kuburudisha, lakini pia mimi naongezea sanaa ni kuelimisha, kuburudisha, lakini na kuisaidia jamii. Kwa mimi hapa nipo kwenye kuisaidia jamii. Jamii inanipa pesa kidogo ya kujikimu kimaisha, lakini na mimi naipatia chakula kizuri. Bro, na chips tamu. Na chips fulani amazing.
Tumekaribia. Bwana, huyu ni Tanzanite ambaye tumeweza kupiga naye story nyingi na kufahamu mambo mengi ambayo yanahusu muziki wake miaka 8-9 hivi kwenye game ya Bongo Flava. Kikubwa ambacho nimekichukua point kutoka kwa Tanzanite ni sentence ambayo pia alishawahi kuizungumza Chidi Benz hapa kwamba usigombane na Madiga na Maniga Draco behind the camera, alafu ukaenda pembeni kumwambia mtu mwingine kwamba bwana huyu jamaa hivi hivi. Ndio ambacho kilimkuta pia Tanzanite, kwa sababu baada ya kuwa na maelewano ambayo sio mazuri sana baada ya kufanya ile nyimbo na Diamond Platnumz kama anavyotuambia alienda kwenye TV station kwa ajili ya interview, lakini DJ alimkatalia na kumwambia kwamba hatuwezi kufanya interview kwa sababu umegombana na Diamond Platnumz. Lakini pia Ommy Dimpoz aliweza kumwambia kwamba sitaweza kufanya kazi na wewe kwa sababu umegombana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunapata somo fulani hivi, watu ambao pia mnapenda kufuatilia muziki wa Bongo Flava, kuna kitu tunajifunza. Tanzanite, hebu waambie sasa wale fans ambao walikupa support kubwa kwa kipindi kile, wanatamani kuona tena unakuwa na ujio fulani mzuri na wakupokee, waambie plani zako.
Yeah, of course nilikuwa kimya baada ya kuachia matapa mengi. Nilifanya kazi nyingi lakini zikawa hazifiki. Kwa hiyo nikafikiri njia nzuri ni bora kukaa kimya na kuangalia nakosea wapi. Niligundua napokosea, lakini sehemu kuu tatu ambazo nilikuwa nakosea, mojawapo nilikuwa sina source income yoyote. Na mziki kama mziki sasa hivi ni biashara, na hakuna biashara ambayo haina mtaji. Hakuna biashara yoyote duniani ambayo haina mtaji. Sikia hivi sasa unalala na Bible ndani, hili nikija niishie dirishani, umekwama Bwana. Bwana, mi mwenzako tena nataka nikunywe damu, tena na mpango wa kukupeleka, nataka uende mbali, nifanye vita na walimwengu, utokwa machozi, ulijifanya msala, sasa nakutoa kafara.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.